Tena mtazamaji, tunapoendelea kupata taarifa kuu kutoka hapa ndani ya LOOKUP TV. Mwanaume wa umri wa makamo anayesemekana kuwa mhudumu wa bodaboda amepatikana ameuawa katika eneo la Karumanthi, Kaaga, kaunti ndogo ya Imenti Kaskazini, kaunti ya Meru. Mwili huo ulipatikana katika shamba la mahindi na kuchukuliwa na maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Meru hadi katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Meru, uchunguzi ukiendelea.
Mwanaume anayesemekana kuwa mhudumu wa bodaboda alipatikana ameuawa na mwili wake kutupwa katika shamba la mahindi katika eneo la Karumanthi, eneo la Kaaga, kaunti ndogo ya Imenti Kaskazini, kaunti ya Meru. Mwanaume huyo anasemekana kuwa na umri wa miaka 20 na anadaiwa kuvamiwa na kuuawa na watu wasiojulikana. Kulingana na chifu mkuu wa eneo hilo, George Kome, marehemu alipatikana mapema asubuhi na wakazi. Kome amewataka waendesha bodaboda kuacha kufanya kazi usiku sana, akibainisha kuwa amepokea ripoti kadhaa za wizi wa bodaboda.
Ameuawa na watu ambao hawajulikani. Ni kijana wa bodaboda, kijana wa miaka kama 20 hivi. Ameuawa na akatupwa karibu chini ya Mafuko Industry chini kabisa, na ametupwa katika shamba moja. So wakati nilikuja nikaona mwili, nikaenda kwa polisi kupiga ripoti.
John Riungu, mkazi mmiliki wa shamba hilo, alitusimulia jinsi alivyopewa taarifa za mwili wa marehemu kupatikana shambani mwake. Alieleza kuwepo kuwa utovu wa usalama katika eneo hilo na kuiomba serikali kuweka taa za kumulika barabarani eneo ambapo mauaji hayo yalitendeka.
Vile ambavyo alivyopigwa na kuvutiwa hapo kwa hiyo geti ya kwangu, sasa ndio aliweza kuingizwa kwenye mahindi shambani letu. Sasa tukafuata, tukaja tukaona. Kutoka hapo nilichukua hatua ya kuweza kupigia chief, chifu mdogo, sub chief, akaniambia ako Nairobi. Kutoka hapo akanitumia namba ya senior chief, ndio nilichukua hatua ya kumpigia, alafu nikamfahamisha, nikamwambia kuja hapa haraka. Ndio tu nikapata dereva mwingine wa pikipiki nikamsimamisha, nikaweza kumuonyesha.
Kufika sasa hakuna yeyote aliyetiwa nguvuni, huku mwili wa marehemu ukipelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Meru. Nahwi Hussein, LOOKUP TV.
Naam.